Aisee, pole sana ndugu yangu.
Asante rafiki yangu.
Hii changamoto unayoipitia wazazi wanaifahamu?
Hapana. Baada ya kuoa wazazi wangu walishindwa kunielewa kabisa. Ikabidi niondoke. Ndio maana nimesema maisha yangu ni fumbo. Nahitaji msaada wako wa karibu rafiki yangu.
Wewe huna heshima eh? Yaani umekosa heshima wewe unalingana na mimi. Unalingana na mimi na kuuliza.
Kwani salamu lazima ama?
Wewe kitoto unaanza kunipangia mimi, yaani unakwambia unisalimie kitoto alafu unaanza kuleta dharau.
Alikwambia barabara ile la kwako nani? Kupita mpaka tupangiane ama?
Wewe barabara. Wewe kumbe wewe unijui eh? Wewe unijui, uliza kote huku mimi ndo naitwa Chagwa sasa. Uliza kote huko wewe. Wewe unapitaje bila kunisalimia mimi na tunalingana. Kwanza unaenda wapi?
Hebu tuachane kwanza na masuala mengine. Cha muhimu kabisa hapa na cha msingi
Naam.
ni kujua wewe unapataje kazi. Una simu?
Simu ninayo hapa. Hii hapa simu. Asante sana. Asante sana.
Hamna shida ndugu yangu. Sasa utanitafuta. Maana mimi sasa hivi harakati nyingi sana.
Wewe kumbe kitoto mwanangu, wewe unadharau mwanangu, kumbe unadharau wewe unanichukulia poa eh? Wewe unanichukulia poa eh? Wewe unanichukulia poa nakuuliza. Nakuuliza unanichukulia poa. Oa wacha dharau kwanza, tulia. Tulia basi tulia. Wewe unaambiwa ulipie hela, lipia alafu unaanza kule oya mimi bwana wako.
Hapana.
Oya mimi sinaga hizo. Oya mimi sinaga hizo sawa. Yaani mimi sinaga hizo, mimi siwezi nikakutongoza wewe kwanza unanuka mkojo, siwezi nikakutongoza wewe. Oya tulia kabisa, unatakiwa utulie. Sio kwamba oya nakwambia unalipia hapa hela alafu unaanza kuleta pigo zako za niaje. Hem chum kwanza chum. Hapa twende. Oya. Ah. Kitoto kidogo afu unanuka UTI mwanangu, unanuka UTI mwanangu. Ukiambiwa pita hivi unatakiwa ufanye hivi. Sio unaleta dharau, sio unaleta dharau nakwambia, sio unaleta dharau. Kitoto kidogo kinaleta dharau toto pita sepa basi. Afu nakwambia sepa mwanangu unaanza kuleta oya oya. Oya nitakulukisha mwanangu, nitakulukisha. Oya twende chini. Twende chini. Oya shuka chini, shuka chini. Unalilia wewe mimi bwana wako unanilia hivyo. Oya mimi bwana wako nitakuzima sawa, nitakuzimisha. Mimi sio bwana wako. Twende kichula. Toka basi twende kichula, twende. Twende basi. Twende basi, twende. Sepa toka, toka. Toka. Oa wewe sawa? Hii njia wanalipia, alafu unaheshimu, wewe unasalimia wakubwa. Mama Ashura.
Unakuja umefumu jirani.
Yaani sitaki cha jirani umekuja umefyumu wala nini. Wewe ulisema kwamba uijie hela uniletee. Leo siku ya ngapi toka umechukua nyanya?
Najua jirani, leo ni siku ya pili. Lakini ungenivumilia tu.
Nikakuvumilia kabisa. Ni bora ungelikuja ukaniambia kwamba una shida nikakusaidia na nikajua kwamba hivi nimetoa msaada. Sio kwamba unaniambia nipatie nyanya za 400, kitunguu cha 200, acha nipeleke nikuletee hela. Leo siku mbili. Mtaji ndio naubembeleza mama, bado mtaji wangu ni mdogo. Naomba pesa yangu.
Sabi.
Ninaomba pesa yangu, sitaki unitangulizie hicho kitumbo.
Hivi kweli jirani, kukopa kwangu kunahusiana nini na tumbo langu?
Ni hivi, naomba unisikilize vizuri. Tena sina yani cha kusema hivi jirani wala nini. Unanisikia vizuri? Kipindi tunakaa hapa wote, tunashinda hapa wote nyumbani, maneno yalikuwa ni mengi. Oh, mara mume wake yeye sijui mtegaji, mbona hajamfanyia 1 2 3? Tayari nimekuwa na kijiwe, umeanza kukopa. Ukinyimwa useme, naomba hela yangu.
Nikiamua hiyo pesa nakupa, nisipoamua pesa upate.
Unasemaje?
Ndio nimeshaongea.
Unasemaje? Yaani nikwambia kutelekezwa kwako na hizo shida zako.
Bora yenu nyie wenye waume. Basi sasa isiwe shida. Kama ni pesa yako nitakupatia.
Ingia ndani uniletee pesa. Siku unakuja ulikuja kwa unyenyekevu. Tena mzuri tu. Sasa hivi unataka kuniletea kelele kelele, unanipigia kelele za nini? Nifuatie pesa yangu, mambo yaishe. Tizame kwanza. Shika. Alafu nisikilize kwa makini. Ukiwa na shida zako, ni bora uje uniambie jirani, naomba unisaidie. Nitoe kitu kwa kujua kwamba nakusaidia. Sio kwamba unakuja kwamba kulipa mpaka tupigizane kelele. Tizame kwanza. Na ndio mtafuta wanaume wenye akili.
Bora yako mama wewe uliolewa na mvuvi.
Munira,
Ndio kaka.
mbona unalia?
Kaka, nimepigwa.
Umepigwa? Nani kakupiga?
Kuna mkaka tu hivi nimekutana naye ndo akanipiga.
Umemkosea nini mpaka akaamua kukupiga?
Sijamkosea kitu, akaniambia tu nisipigwe.
Njia imekuwa ya kwake. Yupoje huyo mkaka?
Mkaka tu alikuwa amebeba shoka.
Alikuwa amebeba shoka.
Ndio.
Alikuwa na tambara kichwani.
Ndio.
Nimeshamsoma. Amekuumiza?
Ndio.
Pole. Nitamalizana naye. Nyamaza, sawa? Mama ameenda wapi?
Ameenda saluni.
Okay. Unajua nilikuwa nimepita hapa kuwasalimia, maana nataka nielekee katika harakati zangu. Pole. Fanya hivi. Usiwe na hofu kuhusiana na hili. Unasikia mdogo wangu? Nitalimaliza. Taarifa utazisikia tu. Maana nimeshamsikia muda kitambo sana. Kwa anakona kastari ka uonevu sana kwa watu.
Mke wangu,
Abe.
Jue kuna mambo yananifikirisha sana. Sasa hivi kama una kumbukumbu nzuri, ni miaka 4 tumekaa wote, lakini mke wangu humu ndani, kadri siku zinavyozidi kwenda, niko mimi na wewe. Tusipokuwa makini, unaweza ukajikuta tunazeeka tukiwa hawa wawili.
Wawili.
Mimi naona mke wangu, tujaribu kubadili mfumo, angalau kwa awamu hii twende mke wangu hata kwa mganga, angalau wao ni wataalamu, wanaweza wakaangalia kwa jicho la ziada na kujua shida iko wapi.
Mume wangu, lakini mimi si unajua kabisa mambo ya mganga ni mbali mbali. Kwa nini tusiendelee tu kuenda kwa mchungaji na kufanyiwa maombi? Mimi kwa mganga kwa kweli kumiliki yani vitu viwili siwezi.
Mke wangu, ni muda gani sasa umepita tangu ukiwa unaenda kwa mchungaji? Mke wangu, tangu nimekuoa hata Jumapili moja hujawahi kuacha kwenda kanisani. Maombi ya kina mama yote mke wangu unahudhuria. Maombi ya Jumatano, Ijumaa na Jumapili jioni yote unahudhuria. Lakini humu ndani mke wangu hata kutema mate mke wangu imeshindikana.
Mume wangu, yani kitu unachokisema wewe nahisi unakiamini sana. Lakini kumbuka kabisa mimi mwenzio kuwa na imani mbili siwezi.
Hivi mke wangu, unashindwa kuelewa wapi? Na hayo masuala ya imani hapa yanatokea wapi? Cha muhimu sisi ni kwenda kwa mganga. Nachomaanisha mimi kwenda kwa mganga, wao ni wataalam zaidi, wana maono hata ya mbali ambayo sisi hatuyaoni mke wangu. Sijui unanielewa? Na wana uwezo wa kutatua vitu ambavyo wewe huwezi. Jamani.
Nisikilize mume wangu, kila siku huwa nakwambia, na hilo ndio tatizo la ukataa wewe kwenda kanisani. Unaamini sana mambo ya waganga, si ndio? Sasa mimi siwezi na wala sihitaji kwenda kwa huyo mganga. Kama umeshindwa kufikiria jambo jingine, acha tuendelee kubaki hivi hivi wawili.
Ndo akili yako inavyokutuma eh? Kwamba wewe tukiendelea hata kubaki wawili humu ndani kwako ni sawa tu, si ndio? Hivi unadhani mimi wananichukuliaje watu huko nje? Mke wangu, mimi nikwambie tu, mkataa pema pabaya panamwita. Sasa wewe endelea kukataa kwenda kwa waganga ambao wana uwezo kabisa. Mungu mwenyewe amewabariki, amewajali ya uwezo wa kujua dawa. Alafu leo hii wewe unasema ni mambo sijui ya namna gani ya kishetani, hutaki kwenda. Mungu mwenyewe anajua mimea hii ipo kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu, na akawabariki watu wachache ambao ndo hao wataalamu wana uwezo wa kujua, nikichukua huu mmea, nikachukua na huu, nikachanganya na huu hapa, nitapata nini? Alafu leo hii wewe na hilo likichwa lako unakataa tu kwamba usiende kwa waganga. Kweli? Tumia akili mke wangu.
Mimi nitumie akili, kwa hiyo situmie akili, si ndio? Tena usinisumbue na hayo masuala yako ya waganga hayo, muone kwanza.
Mke wangu. Mke wangu. Mimi nahitaji kutoka.
Sawa. Alafu nisaidie na kukuambia unga umeisha.
Sawa mke wangu. Chochote kitu kitachopatikana, sawa, nitakuletea kama ilivyo kawaida yangu. Lakini ikitokea sijapata, pia kwa upande wako utaangalia namna ya kufanya. Sawa mke wangu?
Basi acha mimi nikuache na wife. Bye wife, okay?
Oa oa oa, nimekulimemba. Oa, nimekulimemba leo utanitawaza. Oa.